Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia hesabu za serikali za mitaa LAAC imebaini kutelekezwa kwa boma la nyumba ya walimu wa shule ya msingi Mitwero iliyopo halmashauri ya manispaa ya Lindi kwa zaidi ya miaka 19 pasipo kuendelezwa. Wakizungumza baada ya kutembelea katika shule hiyo, kamati ya Bunge hesabu za serikali za mitaa chini ya mwenyekiti wa kamati hiyo Halima Mdee mbunge imeonyesha kusikitishwa na kitendo cha halmashauri ya manispaa ya Lindi kutelekeza boma hilo ambalo ujenzi wake ulianza toka mwaka 2004.
Hii ni picha halisi. Miradi ambayo iko kwenye taarifa za nchi kama miradi ambayo ipo. Sasa hii ndo hali yake.
Umeona eh?
Manake ni reflection ya maboma nchi nzima. Kwa hiyo kuna haja ya kurevisit.
Kama cheki pale ufa tayari ulishaanza kuna nini.
Hili jengo la 2004 kwa kumbukumbu, jengo la 2004. Jengo lina miaka zaidi ya 20 limetelekezwa. Kwa hiyo lakini bado tunajua kwenye takwimu kwamba kuna kitu kama hichi ambacho ni boma kinatakiwa kiletewe hela. Kwa hiyo it's a very big challenge.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna katika hii mikoa ya huku ya pembezoni vitu kama hivi vingemaliziwa ingesaidia sana kuondokana na nyumba za uhaba wa nyumba za watumishi hasa walimu.
Kwa
Kwa sababu hii mikoa unakuta mtu akiletwa huku anahisi kama ametelekezwa. Lakini kumbe vitu kama hivi vingemaliziwa vingetoa motisha, morali kwa watumishi za walimu wakiletwa maeneo kama haya na hii pesa imewekezwa hapa, imekaa, mwisho wa siku umaliziaji wake itatumia gharama kubwa kuliko ambavyo ingemalizika on time.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo ilitembelea na kukagua mabanda ya wafanyabiashara wa chakula maarufu kama mamalishe eneo la Sabasaba katika manispaa hiyo ya Lindi na kuthamini ukarabati uliotokana na mkopo wa 10% kutoka halmashauri. Kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, kikundi hiko kilichukua mkopo wa shilingi milioni 39.29 mwaka 2020-2021, hali inayofanya kamati hiyo kutaka kufahamu sababu ya kikundi hiko kuchelewa kuanza marejesho.
nimeambiwa mmeingia makubaliano rasmi na halmashauri kuanza kulipa mwezi wa ngapi? Wa 4. Yaani mwezi ujao. Sasa kwa sisi tumekuja hapa kwanza kuwaona, kama nilivyosema, hatuna ugomvi na watu, kuwafuatilia, kuwajua, sawa, lakini kikubwa kuwakumbusha sasa, japokuwa mlipewa muda ambao kisheria hamstahili, waliwapa likizo muda mrefu kulipa, wakati wenzenu wanakopeshwa wanarudisha, wanakopeshwa bila riba wanarudisha. Sasa basi, ili kuruhusu wamama wengine na wenyewe wapate, tunawataka, sio kuwaomba, tunawataka kuanzia hiyo tarehe ambayo kwenye mkataba mlioingia na halmashauri mmekubaliana kuanza kuleta marejesho, mweze kufanyaje? Kuleta marejesho, kwa sababu kama nilivyosema, hizi fedha ni za umma, ni za Watanzania. Ukipata nafasi unatumia, alafu unatoa nafasi kwa mtu mwingine naye mwenyewe kufanyaje? Kutumia, ili kila mmoja aweze kwa namna moja au nyingine kupunguza makali ya maisha.
Kwa mazingira yale ilikuwa ni kuandaa vibanda vya kufanyia biashara vya mamalishe ambavyo milango 10 imejengwa na kukamilika, na sasa wajasiriamali hawa kina mama wanaendelea kufanya biashara. Kutokana na uzito wa mradi wenyewe na muda wa ujenzi, wakina mama walipewa muda wa miaka 3 kusubiri, ikiwa kama ni likizo au muda wa matazamio ili waweze kuanza kulipa. Na muda huo kwa kanuni inasema kwamba mamlaka ya serikali za mitaa, kifungu kidogo kinasema mamlaka ya serikali za mitaa inaweza ikakaa na kikundi ikajadiliana namna bora ya kuweza kuingia mkataba au makubaliano ya kurejesha mkopo ambao umetolewa. Kwa hiyo baada ya mkopo wa ujenzi, kwa halmashauri iliingia makubaliano na kikundi hiki kuwa na likizo ya miaka 3, na baada ya hapo sasa muda huo umeisha, tarehe 1 mwezi wa 4 watakuwa wameanza kipindi cha kuanza kurejesha fedha hizo.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, Boss TV.
CCM